Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Robertinho alichokizungumza mmekisikia, objective ndugu yake Raymond hapa.
The objective. Objective.
Objective.
Alichokizungumza mmesikia, lakini kwamba hajaona.
Mfamaji bana.
Yeah, no, unajua Simba sio kamebadilika hivyo.
Mfamaji.
Unajua anapokuja kocha mpya.
Kwa hiyo ni yupo sahihi akisema ana Simba anaona haijabadilika.
Yeah, mimi nakubaliana naye. Mimi nakubaliana naye. Kama kumfunga mtu goli 6 hata alishawahi kufanya hivyo. Simba yes.
Leo alishinda 7 sio 6.
Kwa hiyo yupo sahihi. Maanake nazungumzia kigezo kama ungesema labda Simba ilimpiga mtu goli 6, yeah, pia naye alishawahi kufanya hivyo.
Magoli mengi.
Mimi ninachokizungumza Simba labda ibadilike kwenye kubadilisha wachezaji kwamba tumsubiri Benchika aje afanye usajili aibadilishe Simba, lakini bado Simba ni ile ambayo
Si alikuwa na dirisha dogo hapa au ndo akufanya yeye?
Sasa ndo unajua timu zetu tunajuana, timu zetu unapeleka mezani au naambia bana mwalimu sawa tumekuwa kama shida yako namba 9 hawa ndo tuliowapata.
Dirisha dogo.
Kwa yes, yeah, mfumo wako uingie hapa, sio yani ikiwezekana wao wewe ndo wasikilize.
Hakikisha mfumo wako una fit kwenye hawa wachezaji.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo unaitazama Simba ya Robertinho na Simba ya Benchika, tofauti unaweza kuona ni mdogo sana. Kwa sababu ni ile ile performance ya mechi hii na performance ya mechi inayokuja, yani hakuna consistency. Simba iliyoshinda 6 watu wakaenda kwa shangwe Morogoro wakijua kwamba tunaenda kuchukua alama 3, wakarudi hakuna kitu.
Wakarudi patupu aise.
Na Coastal Union sijui, na nadhani kama katika mechi ambayo Coast watakaa tujue tumeshindaje kupata alama moja ni mechi dhidi ya Simba. Walikuwa na sababu za kushinda, wamecheza vizuri, wameheshimu Simba, lakini kwenye kutumia nafasi walikuwa ni kama nadhani bado vijana wanahitaji kumachwa. Yaani bado unaona age yao inaonyesha kuna kitu bado wanahitaji kuongezewa.
Sasa Robertinho kuna kauli moja ambayo mimi imenitia ukakasi kidogo.
Yeah.
Amesema nikiangalia Simba naona bado hakuna mabadiliko makubwa. Hapo hapo najiuliza kwa nini maamuzi kama yale ya kunifuta kazi yalifanyika?
Sasa
Hicho ndio kitu ambacho yeye anajiuliza. Yaani kwa nini maamuzi ya kumfuta kazi yalifanyika wakati hakuna kitu kikubwa ambacho kimebadilika tangu yeye awepo na aje kocha mpya.
imebadilika.
Hakuna mabadiliko. Kama ni robo finali ilifika robo finali. Kama ni kufika kwa mabao mengi naye alifunga mabao mengi.
Yes.
Timu hizi ameitaja mpaka Prison, imagine.
Yeah.
Anasema Prison mimi nimeichapa mabao 3.
Nafikiri kwangu kuna analyzation huwa inafanyika tofauti na matokeo. Nafikiri lengo ambayo ameangalia ni matokeo peke yake, lakini klabu ya Simba imeenda far zaidi na kuangalia general team performance. Ukiangalia
We, oh, jamani.
no, taratibu mama.
Tupo na Kwaresma, tupo na Ramadhani sasa hivi.
Yes.
Taratibu.
Robertinho alitolewa yani based na performance ya timu.
General team performance, timu ya Simba ilikuwa akati,
Mimi ukiniambia mechi nitakukubalia.
ngoja Justa nisikilize.
Ukiniambia analyzing a match, mechi moja, mimi nitakukubalia.
Kipindi kabla hata ya mchezo dhidi ya Yanga, klabu ya Simba watu walikuwa wanalalamika wachezaji hawajitumi. Tangia amekuja Benchika, umesikia hiyo kauli?
Lakini ukumbuka wakati na struggle mwalimu wa fitness ni kama watu walikuwa hawamuelewi.
Mtu wa fitness yuko chini ya nani?
Sasa kama mwalimu, unajua shida ni kwamba Raymond nyuma ya carpet hivi vitu tunakuwa tunawalaumu walimu, lakini bado uongozi.
Timu ya Simba yenyewe haendi kutafuta mwalimu wa fitness bila kuzungumza na wewe mwalimu. Mwalimu yeye ndo kasuggest mtu wangu wa fitness ni fulani. Kaletewa mtu wake wa fitness, timu bado imeonekana haina fitness ya kutosha. Hicho kitu kishaanza kusemwa kabla hata hajabwagiza bao 5 kwa Young Africans. Tukija in terms of kuchip in goals, Simba ilikuwa inafungwa magoli, kuna mechi 5 Simba iliconcede magoli 15 mechi 5, lakini kwa Benchika na mechi 8 imeconcede mabao 5. Unaweza kuona kuna utofauti mkubwa. Inawezekana isiwe kuna utofauti mkubwa sana kwenye matokeo, lakini kwenye ile ukia analyze performance ya timu, mchezaji mmoja mmoja, work ethic ya wachezaji kuna namna imeongezeka. Jinsi timu ambavyo inajilinda kuna namna imeongezeka. Competition ya namba kwenye mchezaji mmoja mmoja kuna namna imeongezeka. Zamani ulikuwa unajua tu golikipa wa Simba ni Aishi Manula, lakini sasa hivi unakuta leo kadaka huyu, kesho kadaka huyu, lakini anakupa tough tough game.
Maana
Kwenye fullbacks unaona Israel Patrick Mwenda anakuja anacheza huko anacheza, lakini pia eneo lote Babacar Sarr ameingia katikati ya kiwanja, sehemu ambayo anakuja kuvunja ule uwili wa watu ambao watu walikuwa wanasema uji kuvunjika, wa Kanut pamoja na Mzamiru pamoja na Fabrice Ngoma, watu walihisi ule ni utatu ambao huvunjiki, lakini amekuja kuvunja, ameingia Babacar Sarr. Kwa kuna competition all over the pitch, amekuja kuleta hicho kitu Benchika, lakini kuzuia Timu at least sasa hivi japo hapo hawazuii kwa ubora huo mkubwa, lakini kuna tofauti jinsi wanavyozuia walipokuwa chini ya Robertinho na chini ya Benchika. Lakini ukija sasa kwenye kujituma kwenye timu, hamna mtu ambaye analalamika team spirit sasa hivi. Ni mtu analalamika tu quality ya wachezaji, sio spirit. Wachezaji ni kama wamekuwa revived upya, kila mtu unaona ana push, lakini kuna muda tu uwezo ndio unasema umeishia hapa. Kwa hiyo nafikiri kuna improvement katika maeneo hayo. Kuna physical fitness ya wachezaji, jinsi timu inavyojizuia, lakini pia competition ya namba kwa mchezaji mmoja mmoja imeongezeka tofauti na ilipokuwa kwa Benchika. Ilikuwa ni rahisi sana kukitaja kikosi cha Robertinho kitakachoanza kuliko kukitaja kikosi cha Benchika ambacho kinaanza. Watu wamekuwa wakimtempa Omar Jobe kwamba ndo mshambuliaji bora zaidi ndani ya Simba kwa sasa, lakini mechi iliyopita tumeona amekuja kwanza Fred Michael na amefunga. Kwa hiyo ni mtu ambaye he is unpredictable kwa sababu kuna competition ya kikosi ya mchezaji mmoja mmoja.
Na anaenda kufunga hat-trick.
Akifunga hat-trick nimekwambia John mtoe Dava hapa. Kwa hiyo nafikiri ni mfamaji tu.
Okay, sawa.